Yaani unapolala wewe, yaani hauko peke yako.
Mm. Amen.
Ninaomba kuanzia leo uwe na ujasiri.
Amina.
Kuanzia leo ujiamini.
Amen.
Unapotembea kwenda sokoni, hauko peke yako.
Yes. Amen.
Unapovuka barabara, hauko peke yako.
Amen.
Nakwambia kazini kwako hauko peke yako.
Amen.
Kuna malaika wanaokulinda.
Yes.
Angalia kuanzia mwaka jana mpaka leo, unajua ni maadui wangapi walikutafuta na walikushindwa kwa sababu hauko peke yako.
Ndio. Wengi sana. Wengi sana. Amina kubwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku zote nataka nikwambie, mtu mwenye macho ya roho siku zote ni shujaa, huwa hakati tamaa.
Naam. Yes. Amina. Yes.
Haleluya!
Amen.
Ukiwa na macho ya roho una uwezo wa kuwateka maadui zako, maana kila unapopanga mbinu juu yako unakuwa unajua, wanapopanga chochote unakuwa unajua, unaanza maombi ya vita.
Mm. Amen. Ndio. Amen. Ndio. Amen. Yes.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wale wa maskari wote wakakamatwa kabisa, wakakamatwa wakapelekwa kwa mfalme.
Mm.
Kwa hiyo nataka nikwambie utofauti ya Gehazi na nabii ilikuwa ni macho ya roho.
Mm.
Mmoja alikuwa na macho ya roho na yule alikuwa na macho ya roho akuteteleka, akuogopa.
Ndio. Yes. Ndio. Mm.
Haleluya!
Amen.
Lakini yule ambaye alikuwa na macho ya roho alikurupuka akasema, ole wetu tumekufa.
Yes.
Ndio maana nataka nikwambie, hauna kodi ya kulipa nyumba, usiogope, usiogope kabisa.
Mm. Naam. Jesus. Oh, glory, glory. Yes.
Maana macho ya roho nakwambia hivi ya kwamba leo hauna, lakini kesho utakuwa nayo.
Yes. Mm.
Haleluya!
Amen.
Macho ya roho nakwambia kwamba nchi na kujaa kote ni mali ya Bwana.
Mm.
Haleluya!
Amen.
Ni mali ya nani? Ya Bwana.
Ya Bwana.
Lakini ukiwa na macho ya mwili utasema hivi, sasa hapa nitaaibika, watanifukuza, watanitoa nje, nitaaibika.
Yes. Mm. Itafanyika. Mm. Jesus. Mm.
Hiyo ni macho ya nyama.
Mm.
Macho ya roho inasema hivi, asema mtetezi wangu yu hai, atanisaidia.
Ndio. Amen. Amina.
Bwana wangu yu hai, atanisaidia.
Yes. Amina.
Haleluya!
Amen.
Nataka nikwambie kuanzia leo tutaomba sana Bwana afumbue macho yenu.
Amen.
Bwana akifumbua macho yako hautaogopa.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika Biblia kuanzia tukisoma katika kitabu cha Mwanzo kwenda mpaka kitabu cha Ufunuo, hakuna wa mashujaa walioshinda vita ni watu waliotumia macho ya roho, ni watu waliotumia macho ya roho.
Naam. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Naam.
Kuanzia leo piga marufuku macho ya nyama.
Yes. Amen.
Macho ya nyama ipo tu kwa ajili ya kuona mwanga wa jua, lakini macho ya roho ndiyo inaona mafanikio.
Yes. Ndio.
Macho ya roho ndiyo inaona baraka.
Yeah, bro. Yes. Amen.
Macho ya roho ndiyo inaona mambo makubwa.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Japokuwa haujajenga nyumba kwenye macho ya nyama, macho ya roho una ghorofa.
Yes. Ndio. Yes. I.